Karibu mwanamichezo katika mbilinge mbilinge za kimichezo, na hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share and comment ili wa kwanza kupata habari zote za kimichezo. Hatimaye kile kilio cha mashabiki wa soka la Tanzania, hatimaye ile siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana na wapenzi na wapenda soka la Tanzania, hatimaye yale masaa ambayo yalikatika toka pale ilipopangwa mechi ya Azam dhidi ya Young Africans. Kumbuka ni mechi ya kisasi ambayo inakwenda kukutanisha timu mbili ambazo zipo kwenye top 3 ya ligi kuu ya Tanzania Bara. Young Africans wakiwa wanaongoza ligi na alama zao 52, lakini Simba Sports Club wakiwa na alama zao 44, 45 kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, Azam FC wakiwa wanashika nafasi ya tatu na alama 44. Mechi ni Yanga dhidi ya Azam FC. Mechi ya kwanza Azam walipasuka goli 3-2 mbele ya wananchi ambao walikuwa wanatafuta alama hizo. Basi msimu huu raundi ya pili Azam wanataka kulipa kisasi, lakini pamoja na kulipa kisasi bado kuna vita ya kulipa kisasi ya mchezaji na mchezaji. Azam yupo Feisal Salum Abdalla Feitoto ambaye anakwenda kucheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Young Africans, lakini kwa upande wa Young Africans yupo Mudathir Yahya Abbas, yupo Sure Boy ambao wanakwenda kucheza pia dhidi ya waajiri wao wa zamani. Je, Mudathir ataendelea kupiga simu? Je, Feisal Salum Abdalla atatuma salamu? Kumbuka ya kwamba ni mechi ambayo Young Africans wanakwenda kukosa injini yao muhimu Khalid Aucho ambaye yupo majeruhi, lakini isivyo bahati ni kwamba bado kikosi cha Young Africans licha kumkosa Khalid Aucho kwenye mikosi ya hivi karibuni bado ameendelea kushinda, lakini pia ni mchezo ambao utakuwa na mechi ngumu kwa Young Africans. Wanacheza mechi mbili tofauti dhidi ya Azam, lakini pia dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao wanaofuatilia, ambapo baada ya hapo kituo kitakachofuata ni dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kocha Miguel Gamondi anapaswa kucheza kwa akili kubwa kuficha mbinu zake kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye michezo iliyopita, ama leo ataziweka wazi, kwa maana pointi tatu ni muhimu, lakini pia kuwaficha Mamelodi Sundowns ni muhimu ili wasiweze kuwafahamu ya kwamba ni aina gani ya timu wanaenda kucheza nayo, ni wachezaji gani ni bora katika nafasi gani na katika maeneo gani Young Africans ni bora na wanapokuwa na madhaifu yao. Sasa ni Miguel Gamondi kufungua booster na kuanzisha kikosi ambacho kitaipa Young Africans pointi tatu ambazo zitaweza kuwa pointi muhimu zaidi za kuelekea kutangaza ubingwa wao mapema hata kabla mechi kutamatika. Lakini kama atakubali kuweka wazi kila kitu, basi Mamelodi Sundowns watakuwa na advantage zaidi, kwa sababu ni mchezo ambao unakwenda kukutanisha timu kubwa ambazo zina class kubwa kabisa, wachezaji ambao ni top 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 class. Kwa hiyo basi kama Gamondi ataweka wazi mbinu zake, basi ni dhahiri atakuwa ameamua kujilipua dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kama atakosa alama, lakini pia atakuwa amejiwekea wakati mgumu, kwa maana utakuwa ni mchezo mwingine iwapo atapoteza. Kikubwa wanachokihitaji wananchi ni alama tatu. Wakifanikiwa kuvuna leo alama tatu na Mamelodi Sundowns wakashindwa kuendelea kuwasoma, lakini haijalishi matokeo yote yale, leo lazima mtu atapasuka. Ni saa 2:30 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya Azam. We kama mdau wa soka Tanzania, tuambie nini maoni yako? Anapasuka Azam, anapasuka Young Africans, wanapasuka Azam na Mamelodi.